Zuchu. Zuchu sijui. Anasema sukari, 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 sukari. Ametingwa mtoto anaimba sukari. Anasema mapenzi kama biriani, biriani. Alisikiliza kwa Zuchu. Sasa usio kila kitu kinachong'aa ni dhahabu, nyingine ni nyembe.
Asante.
Sio kila kitu kinachong'aa ni dhahabu, vingine ni nyembe.
Asante.
Nasema zingine nyembe.
Amen.
Sio kinachong'aa zozote nini ni?
Ni dhahabu.
Tusipende mafundisho na nyimbo za Bongo Flava. Watu wanavaa utupu. Mtanielewa vizuri.
Amen.
Naelekea leo nimekuwa mwalimu, lakini mwalimu ambaye ni mkali kidogo.
Amen. Amen.
Zile nyimbo za dunia zinachochea, zile nyimbo za dunia zinachochea sana mapenzi. Unaweza ukajikuta ulikuwa na imani, imani inayeyuka.
Mm.
Unamwacha Mungu
Mm.
na kumfuata shetani, kwa sababu wale wa Bongo Flava, usiseme kile kipawa wamepewa na Mungu.
Mm.
Hata shetani anagawa vipawa.
Ni kweli.
Mm.
Hata shetani anagawa nini?
Vipawa.
Vipawa. Msidanganyike kwamba wale wasanii wanaoimba sijui sukari na kukanyaga na kukanyaga, tetema tetema na kutetemekea, tetema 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 tetema. Sio kwamba zimetoka mbinguni, sio kwamba Mungu ameshusha ile roho kwao. Shetani anashusha roho hiyo kwa wale watu. Shetani anagawa vipawa. Mungu anagawa nani? Vipawa. Mungu anagawa na shetani anafanyaje?
Anagawa.
Sasa tujue hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna watu wengi wanamuimbia shetani na unashangaa watakatifu, vitoto vinaimba nyimbo za sijui niko single, niko single. Nitawaeleza madhara yake. Biblia inasema kitabu cha Mithali, mauti na uzima upo katika uwezo wa ulimi. Kile unachosema ndicho kinachoumbika.
Ndio.
Leo unasema kwamba mimi nimeachi, anasema unaimba nyimbo ya kuachika, eti kisa msanii fulani wa Bongo Flava ameimba eti niko single. Wewe uko kwenye ndoa unaimba uko single. Kile, sikiliza, maneno ya kinywa chako ni roho, ni spirit. Kile unachokiimba uliko yule anasema ameimba single, si niko single. Na wewe ukiimba niko single, tafsiri yake ni kwamba unataka utoke kwenye ndoa uwe single. Unahalalisha kwamba mimi ndoa yangu ivunjike, niwe single. Unashangaa kuna msanii ameimba siolewi, na wewe unashangaa umeolewa unasema siolewi. Manake unavunja ndoa yako ili usiolewe. Kuna mwingine hujaolewa, unajifungia kwamba usiolewe. Mungu atusaidie.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amina. Amen.
Mauti na uzima upo katika uwezo wa ulimi wako. Unaweza ukajiua kupitia ulimi, unaweza ukajiponya kupitia ulimi wako. Mungu atuponye katika jina la Yesu. Sijui mnanielewa?
Amen.
Sijui mnanielewa?
Amen.
Biblia inasema kwamba utakula matunda ya kinywa chako. Je, kinywa chako kinatamka nini? Na kinasema nini? Au kinaimba nini? Mimi najiuliza sana. Kile unachoimbaga unakielewa au unaimba kwa sababu wengine wanaimba? Jiulize mwenyewe, kwenye kinywa chako unaimbaga nyimbo gani?